Huwezi kunifunga. Nakwambia hivi, leo hii mechi ukiishinda au nikasuluhu, naomba mtaponiona kabisa munikate kichwa changu. Kama leo hii mechi mtaishinda.
Huyu ako na kwa media mingi, ako shabiki ya Yanga. Juu mi Yanga, Mtanzania mi Yanga, kindaki kindaki. Huyu bwana ako na promise mingi, promise mbaya. Juu shie Bakongo tupendagi promise mbaya, tunafanyaga kweli.
Na mimi nataka nikiseme, we Mkongo huwezi kucheza mpira na Tanzania.
Yeah.
Kwamba mimi ulinifunga kibahati juzi, lakini ujue kwamba leo unaumia na hizo pointi zako 9 ndio utabaki nazo. Mimi leo napata pointi 7 kwako, leo unaniachia pointi.
Poa poa.
Shwari.
Shwari.
Karibu Tanzania.
Merci beaucoup. Tanzania mzuri sana. Juu tangu nimekea hapa, bamuntu bako wazuri, bako na kainde. Tumekuya kumaliza shughuli yetu.
Umekuja kumaliza shughuli Tanzania ambao na wao wanataka malize shughuli kwenu.
Jo vile tuko na pointi moya juu kufuzu Batanzania juu bangaliki na mlima mkubwa. Ginsi game itakuwa ngumu, tutajitahidi inshallah. Yeah.
Leo Watanzania wanataka kufunga Kongo ili na wao waweze kuwa na nafasi nzuri ya kusonga mbele zaidi. Kwenu nyinyi wa Kongo mmejiandaa vipi kwenda kuikabili Taifa Stars?
Mpila uko na pressure kwa Tanzania. Juu ba Tanzania bako na wanamwangalia Gine Aisha kia pata matokeo mzuri dhidi ya Ethiopia. Shie tumetoka kubafunga 1-0 kwetu Kongo. Bako na pressure. Juu ile pressure bachezaji wetu abako na pressure, bako na mentality nzuri. Mpira utakuwa mgumu kwao, but juu wanasema Mswahili wanasema pressure. Yeah, pressure iko na kwa Tanzania. Shia hatuna kazi, tushamaliza.
Acha masiara wewe.
Yeah.
Unamsikia
Ndugu mwandishi wa habari, leo nchi mbili zinacheza kati ya Kongo na Tanzania, lakini wajue kwamba tangu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoanza kuwekeza kwenye mipira, vitu vyote anaviweka mbili. Sasa hivi kwanza nchi yenye utajiri mwingi na inaendelea kimaendeleo imekuwa ya kwanza sasa hivi ni Tanzania, Kongo ya mwisho. Alafu wewe ujue kwamba sasa hivi na mtu anaitwa Mzize ni mrefu. Kongo miaka ya nyuma ulikuwa unapiga mpira. No, subiri kwanza.
Striker yetu striker Aisha tupia juzi.
No.
nani?
Mzize wa Yanga
Anyway, hiyo taliongelea. Kongo huwezi kunifunga. Nakwambia hivi, leo hii mechi ukiishinda au nikasuluhu, naomba mtaponiona kabisa munikate kichwa changu. Kama leo hii mechi mtaishinda.
Huyu ako na kwa media mingi, ako shabiki ya Yanga. Juu mi Yanga, Mtanzania mi Yanga, kindaki kindaki. Huyu bwana ako na promise mingi, promise mbaya. Juu shie Bakongo tupendagi promise mbaya, tunafanyaga kweli.
Na mimi nataka nikiseme, we Mkongo huwezi kucheza mpira na Tanzania.
Yeah.
Kwamba mimi ulinifunga kibahati juzi, lakini ujue kwamba leo unaumia na hizo pointi zako 9 ndio utabaki nazo. Mimi leo napata pointi 7 kwako, leo unaniachia pointi. Utake usitake. Nina mtu mmoja anaitwa Shabalala, yule mtu sio mtu mzuri. Yule anakula kilo 10 za ugali. Yule mtu kikosi chako chote ni sawa sawa na mguu mmoja wa Shabalala. Wewe utaniambia nini mimi?
Juu itoshe kusema tunawajuaka Batanzania bako na hii mingi. Bako na hii mingi kuliko vitendo. Bashaanza mdomo, bashaanza ongea juu tusubiri vitendo vitaongea mupitch. Jo vile tuko na pointi moya, bako na kibarua, bako na Gine. Bache kuwaza Kongo, bacheze mpira.
Sasa wewe utamfunga nani? Wewe umenifunga goli kibahati. Unafikiri Kalala ya Mayele atafanya nini?
Tunawapiga mbili, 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 mbili. Kongo tunashinda mbili, mbili.
Acha kwa mama yangu, ukinifunga mbili naomba uning'oe meno.
Niko na sandola.
Nakwambia hivi waning'oe meno. Yaani leo mnafungwa 3-0.
Bo. Itoshe kusema. Jo itoshe kusema. Merci beaucoup Tanzania, merci beaucoup Yanga, merci beaucoup wako na kuita nani?
Shetani wa Yanga, Baba Rabiat.
Tevo.
Leo naumia. Sikia. Sikia. Shika shilingi 500 ile halali ya Kitanzania. Kanunueni kitambaa kidogo, baada ya mpira kuisha ukafuteni machozi. Leo Mayele hatafanya chochote. Leo anakamatwa na beki inaitwa Baka na Jobu. Wale watu wanadaka mpaka radi. Ule ukuta sio ukuta wa kawaida wa Taifa Star. Wewe hauna timu.
Haiwezi.
Unafungwa nufiki kokote. Hii ndio TZ.
Itoshe kusema Batanzania bako na kuongea sana, Batanzania bako na promotion nyingi. Juu tusubiri mechi ingaliki kidogo tuje kea anza game yetu. Itoshe kusema merci beaucoup, merci beaucoup sana.
Shukrani.
Na mimi pia nashukuru nimekuja kuangalia Taifa Star. Timu nzuri, timu halali, timu ambao ina wachezaji quality, ina wachezaji wakubwa. Ukimwangalia mtu kama Baka, ule ukuta wa Baka, ule ukuta, yani hata aje watu 300 wanauzuia. Baka ni mchezaji ambao ni beki ambao imetulia. Kuna Shabalala Mtanzania halali ana kitambulisho. Tuna Mzize. Yani nakwambia hivi, Mkongo leo akiingiza kikosi aende wakale nyani, wakaimbe zile nyimbo zao ya oh ya ye ya ye ya, wakaimbe nyimbo sio kwenye mpira. Sisi tumeshawekeza, tunataka matokeo. Nataka niwaambieni Mheshimiwa Rais kaisha hapa kwamba hata staafu mpaka alete kombe la AFCON hapa. Na kombe la AFCON linakuja. Wongo wanafunzi? Kombe la AFCON linakuja chini ya mama Mheshimiwa Rais kaisha hapa, ataleta kombe la AFCON. Kongo leo anawekwa atake asitake. Hii ndo Tanzania. Hii ndo Tanzania. Na hawa ndo wachezaji wa baadaye wakina Feitoto. Feitoto. Yaani nakwambia hivi, leo lazima tufunge kuanzia goli 2 na kuendelea. Asanteni Tanzania, asanteni viongozi wa Tanzania kuwekeza kwenye mipira. Sasa hivi tunaona mipira naenda mbele.
Leo utakuwa ni mchezo wa kiushindani kwa sababu Kongo wanahitaji pointi 1 ili wafikishe pointi 10 na sisi binafsi tunahitaji pointi 3 ili mradi tufikishe pointi 7. Lakini binafsi mechi ya leo haturuhusu pointi 1 wala nusu pointi. Tunahitaji tuchukue zote pointi 3 ili tuende tukafanya jambo letu. Kwa hiyo naamini leo ni siku ni azimu kwetu kwa Watanzania. Nadhani kama unavyoona saizi watu wanaendelea kunyongea na kuingia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo uzalendo leo manake unaenda kutimia. Lazima mkongomani afe. Kama kwake tulijifunga, tumempa zawadi. Hapa hawezi kupata hata goli la offside.
Idadi ya Watanzania ambao wamejitokeza siku ya leo kwenda kuisupport Taifa Stars inaonekana kuwa kubwa. Nini hasa siri?
Hii yote ni hamasa za Watanzania. Tumeanza kuhamasisha toka baada ya game tu ilivyoisha kule ya Kongo. Asubuhi yake tukaanza hamasa, tukaanza kuingia kona zote za nchi kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania waje viwanjani, na leo unaona kama unavyoona hapa mpaka wanafunzi wanajionyesha kwamba sisi ni wazalendo wa nchi hii. Wametoka shuleni moja kwa moja wamekuja hapa Lupaso kwa ajili kuja kuangalia kaka zao wanafanya nini hapo Benjamin Mkapa. Naamini kwa chachu hii na hiki ninachokiona hapa leo ni fursa kubwa kwa Watanzania kwenda kuchukua pointi 3 muhimu na kutupeleka wapi? Kutupeleka Morocco kwenye mashindano ya AFCON moja kwa moja. Hatuwezi kama 2027 tunaandaa AFCON hapa, alafu sisi tusiwepo msimu wa 2025, itakuwa ni dharau kubwa. Naamini kwa hichi kinachoendelea hapa ni faida kubwa, ni sherehe kubwa kwa Watanzania. Kikubwa tukiingia hapa uwanjani kwa kundi lote tunaliona, tusende kukaa kwenye viti tukasubiri goli. Tushangilie kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho mpira unamalizika. Hiyo ndio itatufanya sisi wachezaji wetu kupata pointi 3 muhimu na kuelekea Morocco kwenye AFCON 2025.
Idadi kubwa ya mashabiki hawa inaonyesha ni matumaini makubwa sana kwa mashabiki wa Tanzania na Watanzania wote ambao wamejitokeza kuitazama Taifa Stars wakiamini leo ni siku ambayo wataondoka na alama tatu muhimu. Unaona kabisa Taifa Stars siku ya leo, Wakongo kwa wao wanasema kwamba sisi wao hawana mlima mkubwa kwa sababu tayari wanatafuta alama moja kwenye mechi ambazo zimesalia ili waweze kufuzu. Kwetu sisi bado tupo tunatafuta alama zaidi ya 6 ili tuweze kuwa na uhakika. Utakuwa ni mchezo aina gani?
Ndio maana nimesema mchezo utakuwa wa kiushindani, mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Kongo hatoingia hapa kwa kurelax. Kongo anaingia hapa kwa ajili ya kutafuta pointi 3 muhimu. Hilo ndio jambo kubwa ataingia nalo hapa. Lakini kilichomkuta kule kwake mbele mapro wake zaidi ya 8, sisi professional ni mmoja tu ambaye anacheza nje ya ardhi ya Tanzania, Mbwana Ali Samatta, lakini uliwaona tulivyowakamata. Je, leo tunashindwa kupata pointi 3 tukiwa kwenye ardhi ya nyumbani? Maanake wengi tunasema kwamba timu yetu ikiwa nyumbani huwa haichezi vizuri, lakini naamini kutokana na mashabiki tukiingia viwanjani huwa hatuipi support ya kuishangilia timu yetu kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Lakini leo tumehamasishana kabla ya kufika siku ya leo kwamba tukishaingia hapo Lupaso moja kwa moja ni kushangilia mwanzo mwisho, sawa.